Hafla hiyo imefanyika katika jengo la makao makuu ya kampuni ya Tigo Kijitonyama, ambapo meneja wa vifaa wa kampuni hiyo ndugu Mkumbo Mnyonga amesema kampeni hii imelenga kuwawezesha Watanzania kupata simu halisi kutokana na ukomo wa matumizi ya simu kwa wale walio na simu feki, ambapo ndugu Mohamed Hamadi na Bilea Mafreka wamezawadiwa simu aina ya Altel namba 2100 baada ya kununua kifurushi cha muda wa maongezi.
Sawa, kampeni hii inaashiria kwamba tunaelekea ukingoni sasa mwa ule muda ambao TCRA walikuwa wameutoa, na kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wateja wetu ambao bado wana simu feki. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa ajili ya kuweza kuwahimiza na kuwakumbusha kama wajibu wetu kama sisi ni watu wa huduma wao kwamba jamani, itakapofika tarehe 16 ili tusiweze kukosa kama sisi watu wa huduma wako.
Nao walotunukiwa zawadi hizo za simu ndugu Mohamed Hamadi na Bilea Mafreka wameelezea furaha yao na kuwashauri Watanzania wengine walio na simu feki kuchangamkia fursa hiyo kwa kwenda katika maduka ya Tigo Tanzania bara na Zanzibar ili pia kujihakikishia usalama wa huduma za fedha kwa njia ya mitandao ya simu.
Nilipata tangazo kutoka redioni na nikaja hapa nikalipia 22,000 ya kifurushi na nikapatiwa simu mpya hii hapa hii. Na furaha kubwa sana kwa leo.
Nasikia furaha kwa sababu nimepata simu mpya. Nashukuru sana Watigo kwa sababu naendelea kuburudika, afu naendelea kuwasiliana na watu. Nasikia furaha sana, na washauri na wale wengine aje.
Hatua hii ya kampuni ya Tigo imekuja kufuatia uamuzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Mawasiliano Tanzania TCRA kutangaza kuwa simu zote bandia na ambazo haziko katika viwango vinavyokubalika ambazo ziko katika soko la Tanzania zitazimwa ifikapo Juni 16 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.